Hebu angalia hii mtu.
Lakini si upato ni kijana tu mtoko na yeye alienda haraka.
Na kweli hii mtu ni mdogo. Alafu angalia, kumbe alikuwa na degree ya masters.
Aye. Na ni kweli eh.
Hii mtu ungesaidia dunia.
We.
Alafu hii profesa.
Na huyu ni profesa mako.
Angalia hii. Hii.
Ai.
Lakini Makokha watu nakwenda kweli. Na watu naenda.
Na kwani na ni watu wakubwa kubwa namna hii bwana?
Kwani huko ndani ya kaburi iko kasi hawa naenda kufanya?
Ona, angalia huyu mwingine ni CEO. CEO.
Ai, watu kubwa.
Ai.
Lakini Makokha, wewe najua wewe hata akikufa wewe hawezi kuwekwa hapa.
Sasa tena umeanza. Okay, ni personal, si ndio? Ni personal.
Hapana, sio personal.
Ni personal ndio unaniambia ati mimi nikikufa hata siwezi wekwa kwa gazeti.
Mi amesema tu wewe hawezi kuwekwa hapa.
Wewe na wewe mwenyewe ujioni umezeeka. Eh? Hata wewe kuenda unaweza enda hata kesho kutwa. Wewe hata unaongeaje kama mtu ambaye hajui nini anaongea?
We wacha. Kwani wewe ndio unapangaga bile watu naenda?
Na wewe ndio unasema unaniambia mimi siwezi toshea hapa kwa gazeti kwa nini?
Kwani ile familia yenu iko na ndisi moja tu, mgomba moja ya ndisi inaweza kutosa kutangaza kwa gazeti?
Peleka hiyo ujinga kwenda huko. Wewe hata ulienda kitambo wewe mwenyewe hata meno hakuna, meno zilienda kitambo zilikutangulia.
Sasa hata kama we iko na meno na meno huwezi kutafuna kitu.
Enda.
Si afadhali hii yangu imefunjika funjika na naweza kutafuna kitu.
Wewe kwenda bwana. Mimi usiniletee hiyo ujinga uko nayo bwana. Wewe kama unaangalia wale walienda, wewe angalia wale walienda bwana.
Wacha mimi naambia we Makokha. Kama we nasikia mtu naita wengine wajenga.
Nini wewe? Na
Ojinga yake ndio naambia yeye hivyo.
wacha Kawira asikie ukiongea namna hiyo tunasema ati mimi naenda. Utashangaa.
Hapana tisa mimi na Kawira.
Wewe unacheza na Kawira ama unamsikianga tu.
Kwani yeye tafanye mimi nini?
Ule anaua mpaka umbu. Unafikiri ni mchezo? Unafikiri ni mchezo?
Kwani yeye ni dawa ya kuua huyu?
Unajifanyanga hapa vile unajua sana. Oh, sasa unapayuka vile unajua ati mimi ni siwezi toshea kwa kaseti. Seriously?
Eleza hii mahakama majina yao kamili.
Namaste, namaste kwanza. Nikosema hello.
Can you tell us your name kindly?
Mrs. Sunita sa.
Unafanya kazi gani?
Ore baba, mimi hapa niko fanya kazi ha? Mimi ko a rich wife of a rich husband ha? Mimi ko business mingi sana.
Na unaishi wapi?
Oh, lore sona ne hiyo yote.
Tueleze nini kilifanyika, what happened last month about this case?
Oh, hiyo chura baya mimi kukumbuka. Hey, wewe iko jua.
Oh, usitumie
Nani sura mbaya?
Hiyo chura baya na hata ona hiyo chura baya iko good good.
Unaita nani chura?
Don't use abusive language.
Mimi na nani
Hapa niko abusive.
Hapana, usiseme hivyo.
anakaa chura?
Iko face
Usiseme
Can you
baya,
hivyo.
Huyu.
we
face baya.
Sikia, sikia mheshimiwa.
madam,
Iko face baya.
Wewe nyamaza.
sikia, can you
Chura.
Nyamaza.
respect this court?
Mimi ko respect ne nasema chura baya sura.
Waacha kuita watu sura mbaya, hata wewe yako si mzuri.
Are mimi ko beautiful sana, mimi ko
Yes.
Wewe.
sema nini? Mimi ko beautiful, mimi ko beautiful.
Jibu maswali vile unaulizwa.
Yes, okay, thank you.
Nini ilifanyika kuhusiana na kesi?
Sasa unajua sisi iko kubwa business ne sasa iko associate yetu iko itwa Mr. Nimrod. Ye iko enda kusema hello kwa Mungu. Sasa sisi ye iko expire.
Unamaanisha nini? Expand nini? Wewe unasema nini?
Ye iko nasema namna gani? Ye iko kuwa death. Ye, he is died.
Oh, alikuwa amekufa.
Yeah, yes, that one.
Amekufa.
Alafu ye iko kupa ne, so sisi iko kuja fanya funeral arrangements. Sasa hiyo yes.
Funeral arrangement. Eh?
Sasa hawa iko sema sisi iko fanya committee, hawa iko chukua pesa na fanya arrangement yote. Sasa sisi na my other business associate Mr. Ondiek iko kuja, alafu sisi iko fanya arrangement yote, alafu napata pesa. Hawa iko leta hiyo coffin, flowers, ile high class flowers, sisi iko sema iko business associate iko patia ye high end, unajua funeral mzuri. Alafu hawa iko sema naleta gari.
Sasa ni unamaanisha hiyo pesa mlipatia watu waende kwa committee waende wanunue.
Yes, hiyo kwa committee. Yes.
Aha.
Iko paya arrangement ne, alafu nanunua hiyo suit mpya, iko paya kila kitu.
Sasa nini ilifanyika baadaye?
Sasa sisi hiyo siku ya funeral sisi ikoenda mortuary ne, alafu mimi ikaona are baba, he, Mr. Nimrod bado iko kwa birthday suit eh? Wewe najua ye hapa niko waguo sasa.
Yaani hajavaa nguo.
Yes.
Mligundua kuwa zile vitu ambavyo mlikuwa mnahitaji hazikuwa zimenunuliwa.
Yes. Hapana iko.
Mkafanya nini baadaye?
Alafu hata mama yake nalia wi wi namna hiyo. Alafu sisi ikaona hapo hakuna gari hapa, niko funeral kitu hata moja. Alafu Mr. Ondiek iko paya mimi coming, alafu ye iko sema wacha sisi iko ita police ko sisi iko try ku call hawa watu hapa niko kuja.
Sawa sawa sawa. Sasa hao watu ambao mlipeana pesa kwao na hawakuweza kutimiza ile mlikuwa mnataka, unaweza watambua kwenye koti?
Yes. What tambia?
Kutambua, can you
Identify.
Oh yes, iko hiyo chura baya bili.
identify those people?
Well, no, don't use those abusive language.
Utaonanga kwichula mbaya ta yibi.
But hapana iko abusive
Mheshimiwa ameweza
Yibi.
language. Wewe hapana iko pace mzuri, mimi iko sema nini?
kuwatambua? Ameweza kuwatambua.
Endelea tu.
Don't use abusive language kindly.
Endelea.
Hapana iko abusive.
Mshtakiwa kwanza una swali?
Chura in his face.
Iko. Mimi nauliza wewe, kwa nini nyinyi lituma sisi kama hapana amini sisi?
Sisi iko trusting wewe, iko pesa patia wewe, iko sisi iko trusting wewe, wewe iko enda kula kula hiyo pesa na conning conning ama tu.
Nani liambia wewe mimi nilikula pesa?
Si iko patia wewe na hiyo koha koha. Kusasema jina koha koha.
Sawa.
Na wewe mshtakiwa una swali kwa uliza.
Niko na swali. Nakuuliza namna hivi. Huyo ni relative yako, huyo alienda.
Iko business associate na kusasema.
Business associate.
Ehe.
Mlikuwa mnafanya business gani ni yeye na yeye?
Sasa wewe amesema ni business associate.
Sasa we
Ni walikuwa wakifanya biashara pamoja. Sasa ungeuliza maswali ambayo itakusaidia kwa hii kesi.
Ndio hiyo nataka kumuuliza mheshimiwa. Na kuuliza wewe ulipoenda huko mkampata hana kila kitu kwa nguo, hana nini, ulichukua hatua gani?
nini?
Ulichukua hatua gani?
What is ajwa?
What did you take action there?
What step did you take?
See, then we called the police, no, because we couldn't find them on the phone.
Yes.
They were not there.
No, they are not picking the phone call. And nothing is, arrangement is not done.
Am I?
Paka, are
Shut up, I talk. Shut up.
Hey!
Mwambie nyamaza niongee mheshimiwa.
baba, wewe ko sema mimi big woman, set up, huh?
Hey, yes.
Hapana sema mimi set up.
Wewe.
We enda kusema bibi yako jumbani.
Hata kamama
Madam,
Ye nasema mimi set up.
kalitoka wapi haka?
can you please just answer the questions?
Mimi kusa answer ne.
Wewe kushajibu.
Sasa ye iko hata hapa nikauliza mimi
Wewe una swali lingine?
Niko na swali lingine.
Uliza.
Between Nimrod and me, who died?
Mr. Nimrod, sorry, late Mr. Nimrod.
Mr. Nimrod, isn't it?
Yes. Wewe iko hapo, hapa niko kupa.
The coffin, who brought the coffin to the Mr. Nimrod?
Hapa niko leta wewe. Hapa niko copying, hapa niko guo.
It is not me, Cynthia. It is not me.
Amesema haukuleta kofi na haukuleta nguo.
Yes.
Yes. So what are you doing here?
So we have come to tell you that where is the guo, where is the coffin, where is everything.
To tell who? To tell who?
We have postponed the funeral.
Me or to tell the judge?
The judge.
Thank you. Walk away.
Why is he telling me like that and the funeral is still postponed?
No, walk away, please.
Thank you, madam.
Mama, hapa niko mzuri ne?
I don't want to talk with a tabulator here.
Thank you.
What?
Please, yes.
A what?
A tabulator, mheshimiwa.
Mimi hapa niko decorator.
Hii
Respect the court.
Namaste,
tunashinda.
And then
namaste Ben, namaste. Mtu bias ana.
Namaste gani?
Enda huko.
majina yako kamili?
Mimi naitwa Bangili Ali Barwako, mheshimiwa.
Unafanya kazi katika kituo gani cha polisi?
Nafanya katika Kileleshwa Police Station.
Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi ambayo tunakabiliana nayo leo hii.
Sisi alipata ripoti. Iko mtu ambaye alikuwa ameaga anaitwa Bwana Nimrod, ambapo rafiki zake na familia yake walikuwa wameungana pamoja kufanya mchango ili wapeleke wao yeye jumbani kwa mazishi.
Endelea. Endelea.
Alafu katika hiyo kamiti ilikuwa tu watu waka delegate duties, we wakachanga pesa mzuri, wakasema hii ni ya jeneza, hii ni ya nguo, hii ni ya nini, na waka delegate duties watu wakanunue.
Endelea.
Sasa katikati hiyo kamiti ilikuwa na watu mbili sugu. Hao watu walibatiwa pesa ndio, lakini wakapotea nayo.
Kama afisa
Walikuwa wamepewa waende wakanunue jeneza na nguo.
Ndio mheshimiwa. Alafu wakadisappear.
baadaye kama afisa polisi mmepata ile kesi, mlifanya nini? Uchunguzi wenu ulifikisha wapi?
Tulibata hao watu sababu tayari tulikuwa na namba yao. Sisi alitrace akawabata. Tulibata hao ndani ya bar.
Unaweza tambua hawa watu wawili mbele ya koti?
Hii hapa Makokha na Nyangumi.
Ameweza kuwatambua mheshimiwa?
Mshtakiwa kwanza una swali?
Iko.
Uliza.
Police, kwa nini wewe nafikiria mimi nilikula pesa ya matanga?
Mimi sifikiri sababu kama we angekuwa alikula, we angekelea besi ndani ya meza.
Huyu sasa unamuuliza namna hiyo na hana akili ya kufikiria.
Hakuna.
Si uachane tu hiyo story iende namna hiyo.
Arda.
Mheshimiwa, sina swali lingine.
Hana akili.
Na wewe mshtakiwa pili una swali?
Niko na swali.
Uliza.
Nauliza namna hivi mami.
Mimi hapana mama yako.
Wewe ni okay, askari. Nakuuliza namna hivi.
Ndo.
Kuna mahali wewe ulikufa?
Sasa
No.
Ya hutu bilai.
angekuwa amekufa angekuwa hapa.
Sasa hii nini?
Nauliza tu mheshimiwa ndio ajibu mheshimiwa.
Uliza maswali ya kukusaidia.
Nakuuliza kuna mahali wewe ulipewa pesa?
Hapana.
Hakuna. Kuna mahali uliambiwa nunua maua?
Hapana.
Hapana. Kuna mahali uliambiwa nunua nguo?
Hapana.
Hapana. Kielele ni ya nini umeleta hapa? Si utoke hapo bote, toka pasi.
Aboko, acha.
Toka tafadhali. Sina swali lingine kwake mheshimiwa. Yes.
Usipouliza maswali ya kukusaidia mzee utaumia.
Ndio hiyo nimemuuliza kabisa mheshimiwa.
Jina yako kamili mzee?
Naitwa Gideon Ondiek Nyukakwota Oloba Manigidi, lakini liko kwa ID ni Gideon Ondiek.
Mzee Gideon Ondiek.
Hata kama naombolezwa bado usiniite mzee.
Gideon Ondiek, wewe ni wa dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Ndio.
Tainua hii juu. Rudia maneno nyuma yangu.
Ndio. Ndio.
Mimi Gideon Ondiek
Mimi Gideon Ondiek naapa ya kwamba
naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli, ukweli mtupu.
ni ukweli, ukweli mtupu. Asante sana Gideon.
Asante Gideon.
Tulimaliza.
Bwana Gideon Ondiek Nyukakwota.
Yes. Gideon Ondiek Nyukakwota mimi huyo.
Unafanya kazi gani? Unaishi wapi?
Mimi ni mwanabiashara, kuishi naishi Kileleshwa, iko Karen, iko pande ya nini Runda, na leo asubuhi leo nimepatikana, nimetoka pande ya Ruai.
Sasa unapatikana wapi? Sasa unapatikana wapi? Bwana Ondiek, unafahamu nini kuhusiana na kesi ambayo?
Gidi, Kuhusiana na hii kesi, iko rafiki yetu ambaye was a business associate.
Leo?
Tumekuwa naye kwa muda mrefu tukifanya biashara. So wakati ile hii Nimrod alisemekana ameenda, we actually came up with aliitwa akaitika
Leo. Ameenda wapi? Na nani?
na sauti kutoka juu.
Yaani unamaanisha alikuwa ameliaga?
Aliaga. Na ukisikia umeitwa usiitike ndugu yangu.
Eh? Sawa sawa, endelea.
Nimrod alikuwa na marafiki wengi. Pesa ikatolewa, tukapanga hata sasa ili dakika ya mwisho mwisho sasa ni mambo ya kununua, kujipanga, jeneza itanunuliwa namna gani, ile has, maua na nini, nguo namna hiyo.
Na vitu zile zinahitajika pale. Nini kilifanyika?
Sasa kuna wazee wawili ambao tulikuwa nao pale kwa kamati na ni watu waheshimiwa, na hata kitu ambayo ilifanya
Na hao watu mlikuwa mnawajua, hao walikuwa,
walikuwa najuana na Nimrod.
kwa hivyo hata nyinyi mlikuwa mnawafahamu.
Si hata tulikuwa tulijuania kwa kamati kama marafiki ya Nimrod.
Baadaye nini kilifanyika?
Sasa baadaye ilifika wakati ya kusema kugawana majukumu.
Zile majukumu pale ndani.
Sasa ile majukumu tukigawana pale, hata katika kuandika minutes, ndio Makokha na hii msichana anaitwa Nyangumi kiboko wa makofia, ikasemekana hao ndio wapatiwe pesa waende washughulike na mambo ya has, washughulike na mambo ya jeneza na washughulike na mambo ya maua.
Sasa baadaye nini waliweza kuleta zile vitu?
Wakapatiwa 300,000. Hiyo vitu hakuleta.
Kwa nini?
Sababu hata mochari mnaenda gari hakuna, na sasa hiyo amesima simu.
Ulipofahamu ama ulipojua vile zile vitu hazipo ama zinaletwa, mlichukua hatua gani?
Yes. Yes. Ndio tulichukua hatua ya kujulisha polisi.
Na wale walitokeza kukamatwa.
Waliweza kupatikana.
Unaweza kutambua kwenye koti?
Si mimi natambua hao ndio hawa walipatikana, ni kunywa tu na kunywa pombe
Mheshimiwa, unaweza kutambua.
Na baadaye mliweza kumzika huyo.
tu. Sasa unajua ile kitu ilikuwa shida, lazima hii kesi ishe kwanza.
Kwa hivyo yuko mochari hadi sasa.
Ndio Nimrod hawezi kubali kwenda nyumbani na kuna kesi yake Nairobi.
Kwani mtu akifa anajua kama kuna kesi?
Anajua, hata kuna saa zingine anakataa kwenda. Hata kuna mwingine inabidi upige makofi ndio akubali kwenda.
Mshtakiwa kwanza, una swali?
Maswali iko.
Uliza.
Ondiek, wacha mimi nauliza tuwe swali moja kidogo.
Ndio. Ndio.
Specifically ndani ya committee specifically pesa nyinyi ilipatia nani?
Muulize tu na sauti.
Ule alichukua pesa na mkono ni wewe.
Ndio.
Wewe ndio ulichukua.
Hapana. Mimi ndio nilichukua.
Ndio.
Jaribu tu kukumbuka misuri.
Mimi namwambia wewe ndio ulichukua. Kama ulipatia mwingine mimi sijui. Na mlisaini mkasema mnasaini hapo nyinyi wote wawili sababu nyinyi ndio mmepewa.
Wewe nakumbuka mzuri.
Na mkasema pale nikisikia na masikio yangu ya kwamba hiyo pesa sababu ni mingi, huyu atabeba kidogo na we kidogo, ndio just in case.
Na wewe mshtakiwa wa pili una swali?
Niko na swali.
Uliza.
Nakuuliza namna hivi.
Ndio.
Nyinyi wakati hapo kwa nini kwa mkutano muliangalia mkapatia nani pesa ndio aende akanunue hizo vitu?
Tulipatia Nyangumi, lakini hata hapo hapo mkiwa mmekaa mkasema ni mzuri pesa isiende na mtu mmoja, mkagawana 150 150 ndio just in case kukiharibika.
Okay, nikieleza hii mahakama, nyinyi mlipatia wakina nani Josephine na huyu Anyango alikuwa amekaa hapo hivyo. Hizo pesa nitakuwa naeleza mahakama.
Onasema uongo.
Anyango na Josephine, si unakumbuka akiwapatia?
Onasema uongo.
Alafu sema tu kweli.
Kwa sababu hata wakati tulienda polisi, Nyangumi alisema pesa yote hata ile alikuwa amechukua asubuhi, hiyo siku bado mlipofika Pande ya nyumbani alikupatia yote, ikakaa kwa mfuko yako 300,000.
Are you sure? Ulikuwa unajua pesa ilikuwa kwa mfuko yangu. Are you sure?
Ilikuwa kwa mfuko yako.
Na wewe kusema tu kweli, mtu kama mimi nichukue pesa ya mtu ambaye ameenda zake, unaona kama ikiwa ni kitu mzuri kweli?
Ni kitu mbaya, hata ndio mimi nasema.
Very good.
Wacha nikwambie.
Sina swali lingine kwake mheshimiwa.
Nimrod atakuwa na kutokea kila siku na atakuchapa viboko bila ujaiona.
Wacha hata hivyo. Wacha hata hivyo.
Takula pesa ya Nimrod.
Nyinyi
Umemaliza maswali?
Shame on you.
mtajua Nimrod si mtu hivi hivi.
Shame on you.
Wewe umemaliza maswali? Tunaye shahidi mwingine?
Nimemaliza maswali kwake.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umaliza ushahidi wake, unangoja uamuzi wa koti.
Mnakula pesa ya marehemu.
Wewe washtakiwa.
Wazee wazima.
Wewe nje.
Yes.
Washtakiwa.
Heshimu koti utoke. Wewe ondoka.
Washtakiwa
Marehemu.
Mheshimiwa,
naongeleshwa na mheshimiwa.
Koti imeonelea mna kesi ya kujibu. Karani wa koti waulize watajitetea wakiwa wapi.
Washtakiwa, imefikia wakati wa kujitetea na iko jinsi tatu ya kujitetea.
Ndio.
Jinsi ya kwanza, mkiwa hapo mlipo, hamutaapishwa wala kuulizwa swali na koti au kiongozi wa mashtaka. Mtajitetea na mkiwa na mashahidi mnaweza waita.
Kweli.
Jinsi ya pili, mkienda ule upande mwingine wa mashahidi mtaapishwa na mtaulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka.
Ni kweli.
Pia mtajitetea na mkiwa na mashahidi mnaweza waita. Jinsi ya tatu na ya mwisho, mnaweza amua kupakia hapa mlipo, mnyamaze kimya, mngoje uamuzi wa mahakama. Mshtakiwa wa kwanza ajitetee ukiwa wapi?
mi tajitetea hapa hapa tu, hakuna zaidi.
Uko na shahidi? Mshtakiwa wa pili uko na shahidi?
Hata mimi nitajitetea tu hapa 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 hapa, sina shahidi.
Asante.
Mshtakiwa kwanza, majina yote kamili.
Alphonse Makacha Totimakwa mheshimiwa.
Nimesema mshtakiwa wa kwanza.
Oh, sorry, sorry.
Mheshimiwa, mi naitwa Nyangumi Kiboko ya Makofia.
Nyangumi, unaishi wapi?
Tuna huzuni sana kuhusu hiyo maneno mheshimiwa.
Si ukae kimya.
Sawa.
We Nyangumi unaishi wapi?
Mimi naishi huko Kayole.
Eh?
Kayole.
Kayole. Unafanya kazi gani huko?
Mimi nafanya tu kazi ya mkono.
Kazi ya mkono ni nyingi. Wewe ni
Yani ile kazi naonekana.
Anachimbanga makapuri mheshimiwa.
Kama ni, hata hiyo ikipatikana mimi nafanya.
hata hiyo ni kazi pia.
Si ndio nasema ndio hiyo.
Endelea kujitetea.
Mheshimiwa, kusema kweli saa imefika kila mtu kubeba mizigo yake. Sisi ilipatiwa pesa, oende ununue hii vitu. Lakini saa ile sisi ilitoka tu hapo ndani ya komiti, Makokha akaambia mimi kwamba yeye ndio iko na nguvu na naweza beba hiyo pesa, mtu hawezi kunyang'anya yeye.
Enga.
Sasa sisi kufika mahali naenda kununua coffin, yeye akaanza kujipiga pexen.
Enga papa. Enga.
Kujipiga pexen, yani kutafuta mifuko.
Kupiga peksen ni kufanya nini sasa?
Yeye anajipiga pexen, najipiga pexen nakuta hakuna kitu.
Enga papa. Ai.
Alafu yeye anauliza mimi, Nyangumi pesa naenda wapi? Nikamwambia si mimi amepatia wewe pesa yote. Alafu ati yeye alisema nini lugha yao ati mako mako mako, sijui mako ni kusema nini, kikwetu ni kusema seka. Sasa yeye akakuwa hakuna kitu hata nduru. Yeye ndiye anaweza lesa hii court bila lifanyika. Mheshimiwa, mimi hapo mimi hapana iko.
Haya, wewe majina yako kamili ni nani?
Alphonse Makacha Totimakwa mheshimiwa.
Unaishi wapi?
Kayole kona ndoko mheshimiwa.
Kayole kona ndogo.
Kona ndoko hapo tu mwisho.
Unaweza kuelezea koti kitu gani kilitokea?
Sasa mheshimiwa, tu kusema ukweli, ndio pesa tulipewa mheshimiwa, twende tukafanye nini? Tukanunue hizo vitu mheshimiwa. Lakini kwa sababu kulikuwa ni usiku mheshimiwa, nikaambia ndugu yangu hapa Hoholendi tulale, alafu kesho ndio tuamke tufanye nini? Tuende tu.
Kwani mlikuwa mwenda kununua sanduku usiku na nguo usiku?
Ndio hiyo nasema ilikuwa too late.
Sema ilikuwa ni usiku.
Ilikuwa ni usiku too late mheshimiwa. Sasa mimi hiyo katikati ya usingizi mheshimiwa, mimi naona Nimrod anakuja.
Nani?
Nimrod.
Nimrod ndio nani?
Marehemu mheshimiwa.
Amekuja wapi?
Alinikuchia mheshimiwa.
Wapi? Alikukujia wapi?
Kama nimelala mheshimiwa. Sasa akaanza kuniambia, ni nani alikwambia mimi nimeenda? Ni nani alikwambia mninunulie suti? Mimi ni mtu wa kununuliwa suti. Mheshimiwa, Nimrod alikuja hapo usiku mheshimiwa.
Mtu amekufa tena anakuja.
It's a moving spirit mheshimiwa. Moving spirit. So hiyo spirit hata ukimwongelelea mbaya mheshimiwa, hata tukiwa hapa hivi he can come here mheshimiwa. Kutoka hapo mheshimiwa, Nimrod akachukua hiyo pesa akaenda nayo mheshimiwa.
Hiyo ndio ukweli wa mambo.
Yaani wewe umepima ukaangalia ukaona katika hii koti ni wajinga wako hapa ndani.
Nimrod Nimrod yasa ni mang'ondo yako mheshimiwa, alienda na hiyo pesa.
Mtu amekufa aje achukue pesa na aende nazo.
It's a spirit,
Sasa hata ungetafuta uongo ingine ambayo iko karibu na ukweli.
It's a very strong spirit mheshimiwa. Please, I'm telling you. Enga hata Nimrod ni shena papa. Si ndio huyu?
Nani?
Si Nimrod, si ndio waambia?
Yuko wapi?
Haya, ongea na ndio wananiuliza maswali ambayo sijui.
Yuko wapi?
Si ndio huyu?
Wapi?
Si huyu hapa? Nimrod, leka, ai, Nimrod, wacha, leka.
Wewe mzee, hebu rudi hapo. Sitaki mchezo.
Ongea na huyu mumwambie pesa ulipeleka wapi? Please.
Wacha kutufanya wajinga hapa.
Nakwambia kweli, strong spirit.
Sikia. Kiongozi wa mashtaka una jambo la kusema.
Wacha kunikonga, unanikongea nini wewe? Wachana mimi bwana Nimrod, si nimekwambia ulize hawa maswali.
Wewe nyamaza.
Wewe nyamaza.
Ama upelekwe ukapimwe kama kichwa ni kizuri.
Mheshimiwa mshtakiwa anajaribu tu kujifanya kuwa ni mwenda wazimu, lakini ako na ufahamu wake.
Sijafanya.
Mheshimiwa, ni jambo la kusikitisha sana kuona mtu ambaye aheshimu familia ya mwenda zake, wale ambao walikuwa wanaomboleza, unapata watu wengine wana tabia kama hizo, wanaenda pale wanapatiwa jukumu fulani na wanaenda kuhepa na pesa za yale ambayo ya ile mazishi. Mheshimiwa, ningeomba koti hii iwachukulie hatua kali za kisheria hawa wawili ili iwe funzo kwa wale wote wana tabia mbaya kama hizi. Ni hayo tu mheshimiwa.
Washtakiwa.
Wachana na tai yangu. Wachana na tai yangu wewe.
Wewe.
Wachana na hii tai bwana, si yako.
Wewe. Wewe.
Huyu mtu ni nini bwana?
Wewe tulia. Tulia.
Si ongea na Basi ongeeni na yeye bwana.
Nyamaza.
Hii spirit si mchezo.
Sheria iliyowashtaki nyote wawili iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 275. Katika kesi ambapo mnashtakiwa kwa kutoroka na pesa za kununulia mwenda zake jeneza na pia na nguo, koti imesikiza ushahidi na pia kujitetea kwenu. Ni aibu kwanza, hata hii si kitu ya kuongelea. Ni aibu na tabia mbaya. Mnaaminiwa na kamiti ya mazishi, mnapewa pesa mkanunulie mwenda zake nguo na jeneza, mnachukua mnaenda nayo. Hata hamuna aibu. Na we mzee unaonekana ni mtu mzima, mzee mzima, unachukua pesa ya mtu mnaenda nayo wapi?
Kwambia tu ni Nimrod alienda na hiyo pesa, si.
Sikiza, koti hii imewapata na hatia na imefunga kifungo cha miaka 4 kila mmoja wenu. Na mkikamilisha kifungo muweke amani kwa muda wa mwaka mmoja. Mkipatikana na hatia ya kosa lingine kama hilo ama lingine lolote, koti hii itawachukulia hatua kali.
Na hii masaibu yote. Na ni Nimrod ndiye ameenda na hiyo pesa.
Hata ni vizuri aje ukweli akunyonge.
Hata kunifuruta nguo wewe. Wachana mimi sina kataza nisikii wewe.
Hebu toka, peleka hiyo ujanja yako.
Ni nini nakusumbua? Unanifurutia nguo nini? Nimrod si uongee na hawa mama. Enda wacha unaniongea na hawa mama. Mimi sina ubaya na wewe. Sina ubaya na wewe. Mimi sina ubaya.